I think it's pinky carpet.
Right?
Yeah.
Kwa hiyo tunachanganya madawa tukisema red carpet.
No, it's I don't know, lakini ni unajua tunataka kufanya kitu tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukaita vile, sisi hatuna shida, tunaelewana tu, haina shida.
Hii dress ambayo umependeza hivi imetoka kwa nani hii?
Hii kitu ambacho niseme kwanza, hii yani ni nguo ambayo nimevaa ambayo haikuwa planned kuivaa leo. Nguo ambayo nilikuwa natakiwa kuivaa mpaka saa 12:30, yani haikutoka vile ninavyotaka. So unajua kwenye kazi zetu nafikiri watu wa madesigner wanaelewa. Unapo design sometimes unaweza ukapata kitu kizuri au ukapata kitu kibaya sana. Kwa hiyo yani ilikuwa na option hizi mbili. I was afraid kwamba je, kule code ni gold, white and orange. So I was afraid kwa hii nyeusi kwamba hii nyeusi nikavaa, je niende au nisiende? Then nikaona no, nahitaji kuenda pale. Kwa hiyo nikajikuta nimechukua tu nguo ilikuwepo ndani, lakini nashukuru kwa sababu kabodi kaka uzuri ukitupia kanakaa. Na ni nguo ambayo imetoka kwa nilichukua muda mrefu sana kwa bibi harusi.
Dayna Nyange
Ukimfuatilia bibi harusi Instagram watampata.
low key, low profile sana. Kuna nini huko umeficha?
Kuhusu nini?
Kila kitu kwa sababu Dayna hatuja kuzoea hivi. Zamani ulikuwa nivute nikuvute, mambo yanakuwa mengi. Leo umeibukia hapa, kesho huku, lakini sasa hivi umetulia sana, yani haupo kabisa. Kwa nini imekuwa hivi?
Kitu nachoweza kusema yote hiyo ni kwa sababu ya kwenye kazi, kila kazi zina process. Saa nyingine kunakuwa kuna changamoto tunakutana nazo ambazo unaona nahitaji nilimalize hili alafu nirudi kwenye hili. Na kipindi kile nimekuwa kimya sana, nafikiri ni kwa sababu nilikuwa nje, nimekaa muda mrefu ambapo nisingeweza kuifanya kazi nikiwa kule, kwa sababu kule kulikuwa mchana, huku usiku, huku usiku, kule mchana. Hata kuimonita kazi ningeachia, ningeshindwa. Hiyo ni sababu nyingine, lakini nimerudi sasa hivi, nimeachia kazi yangu mpya ya Homa, iko YouTube na bado kuna kazi nyingine zinakuja, watu waendelee kuenjoy.
Kaka hayupo, mama mtu yupo, wewe ndo wifi mkuu. Hali ikoje kwako kumudu majukumu ya wifi? Unamlindaje wifi yako?
Kwa unamwongelea Roma?
Yeah.
Yaani jinsi ninavyoijua familia yangu hata hujamtaja nikajua ni yeye tu. Sidhani kama kuna changamoto zipo kwa sababu anamisi saa nyingine mtu wake, mume wake, ndo rafiki yake, ndo kivuruge wake, ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo anajikuta kuna muda anamisi sana, lakini as a friend saa nyingine tunatoka out, tunamfanya anafurahi nini, na kwa sababu simu siku hizi zipo, video call zipo, zinasaidia kiukweli, lakini najua sio rahisi na inabidi akaze, yani inabidi ukaze pale ndo umefika, umefika, vumilia tu mpaka arudi.
La kwako wewe limekaje? Maana umetulia.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema mimi long distance relationship hazinisumbui na napenda sana ku keep vitu vyangu private, so ni ngumu sana hata mtu kujua kama na shida na stress, niko happy or I'm not happy. Yani ni ngumu sana kujua kwa sababu ni life ambayo nimechagua kwamba napenda kuweka vitu vyangu private kwa sababu nimeona madhara ya kuweka vitu public, changamoto vingine vinashindwa kwenda mnapotaka kwenda kwa sababu ya mitihani. Japo hata private unaweza kuviweka private na visifike, lakini at least kuna namna ambayo nyinyi watu wawili wenyewe mnapata kuamua kipi cha kufanya. Ukiweka Instagram huko kwenye mitandao, ina maana wewe unaamua, yeye anaamua, na shabiki wako na shabiki yake naye wanaamua. Kwa hiyo hapo mnajikuta mnakuwa na mitihani.
Kuna kipindi safari za nje za Dayana Nyange zilikuwa hazikauki, inamaanisha kuwa shemeji yetu yupo kule.
No comment, ila si mbaya.
Okay, we take no comment as a yes.
Ni wewe, lakini mimi sijasema kitu.
Okay.
Yani mimi muda ukifika watu watajua na date na nani. Muda ukifika watu watajua. I'm not comfortable kumweka boyfriend wangu hadharani, lakini siwezi kusema niko single. I'm not single, I'm not searching. Niko happy kwenye relationship yangu, ila ni nani, yupi, yuko wapi, hapo ndo tusubiri mpaka Jalali atakaposema ubani wekwe, ndo hapo nitasema yes, nitakuwa proud kumweka.
Moja kati ya madada ambao mko katika game na wewe ni dada mkubwa kwa nafasi yako. Kuna vijana sasa hivi wakina Gigy Money, wakina Nandy wamekuja baada yenu. Unakuta kuna masuala ya maugomvi yanatokea hapo katikati. Wewe kama dada labda unazungumza na wadogo zako, na kama unazungumza nao unawaambia nini? Na kama bado hujazungumza nao, sasa hivi ukipata nafasi ya kukutana nao wote unaongea nao nini?
Kiukweli ni ngumu sana kumshauri mtu kwenye mahusiano. Yaani unaweza kukuta ukawa na best friend na rafiki mkubwa, lakini kumshauri kwenye mahusiano ni mtihani sana. Na wakati mwingine kabla hata hujamshauri mtu, Ukikaa naye unaona, je, ni kitu ambacho ana regret au anakifurahia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu yale maisha wanayoishi ni maisha ambayo wanayafurahia. Kwa hiyo ni ngumu wewe kuanza. Mimi baadhi ya marafiki zangu wananiitaga mama ushauri. Naweza tukatoka tukasikia tunashukuru leo hatutaki mahubiri kwa sababu mimi ni mtu ambaye bana, kwani tusifanye hivi? Yani niko hivyo sana. Kwa hiyo ila nafanya kwa wale watu ambao walinipa nafasi wakanisikiliza na wakafanya na naona kabisa wanavihitaji. Kwa sababu sisi saa nyingine tunahitaji kukumbushwa. Lakini kuna watu wengine hawahitaji kukumbushwa, yani wanajiona wako sawa na ndio maisha yao. Yaani mtu anakuambia da, nimekaa kimya, yani ningepata kitu niamshi kidogo pachangamke. Sasa wewe unaenda kumshauri na dai na eti unajua kiki sio nzuri. Atakuelewa? Hawezi kukuelewa.
Kwa ukikutana na Nandy na Gigy sasa hivi na ugomvi wao waliokuwa nao, wewe unawaambia nini?
Lakini pia Dayna, mimi sijui kama wana ugomvi, na kama wana ugomvi sidhani kama ni sahihi. Kitu ambacho natakiwa kufanya, wagombane kwenye kazi, achape kazi, kila mtu achape kazi. Yaani tugombane kwenye pesa, kwenye mtonyo, kwenye hela, tutafute hela. Lakini ugomvi sawa, changamoto zipo, kuna manunguniko, kuna makwazo, lakini ukiapa nafasi sana haijengi chochote.